Alikufa ili waondoe ghasia. Sijui mnaelewa. Yesu alikufa ili wafute ghasia zake mtaani. Isipokuwa kwa chini kusudi la Mungu pale ndo alikuwa amefichia wokovu wa wanadamu. Alifichia hapo. Lakini wao walikuwa wanafuta ghasia. Wala hawakuwa wanampeleka pale sasa okoa watu. Kwa tunakugongomelea hapa. Okoa. No. Walikuwa wanamkomesha. Sumbufu wewe. Kiherehere wewe. Mtu unayesema sema ovyo ovyo wewe. Unayekaa kutukemea kila wakati. Unaharibu watu wewe. Unabadilisha utaratibu wetu. Unafanya tusipate pesa. Unafanya tusifisadi. Unazuia tusiishi maisha ya starehe. Unazuia tusiishi kwenye maisha tuliyozoea. Tusifanye dhambi. Wewe unajaribu kujiona wewe ni wa Mungu sana. Sasa ishia hapa. Wakamuua. Na waliomfuata wale wafuasi wake 11, ukimtoa Yuda ambaye alifanya makosa, ni mmoja peke yake ambaye alikufa kifo cha kawaida. Lakini na yeye si kwamba alikufa kifo cha kawaida. Walitempt mara nyingi kumuua. Walimtupa kwenye mafuta ya kuungua. Wakamtupa Patmo mahali hawezi kuishi, akaishi. Lakini si kwa nini? Walikuwa ni watu wenye misimamo. Leo hii tuna wokovu ambao umerahisishwa. Sasa nipende kulisema hili mapema kwamba mimi ni miongoni mwa wanaharakati kama Yesu na mitume wake ambao waliitwa kina Petro akaambiwa hatutaki tusikie mkiwaambia watu kwa jina la Yesu. Ndio wanadamu wa leo na serikali za leo hazitaki kusikia baadhi ya vitu vikikemewa, baadhi ya dhambi zikikemewa, baadhi ya watu wakikemewa. Wanachotaka wao, wana mifumo yao, na serikali nyingi za dunia zimekubali hiyo mifumo. Waone makanisa yote yanaipetipeti dhambi, yanawashauri watu kutenda dhambi, wahubiri wanakuwa pamoja na serikali. No, tukumbuke haya mambo ni yaseme mapema. Ni kweli pale serikali itakapotenda vizuri nitasimama nayo, nitaisemea vizuri, lakini nachokijua serikali itatumika mikononi mwa mpinga Kristo kutuua. Hicho ndio nachojua. Kwa hiyo sio kila kitu serikali itakayoleta nitakikubali. Sio miaka mingi serikali itakuja kuwa adui yetu mkubwa. Najua hicho kitu. Kwa sababu mpinga Kristo na mnyama yule atakapoinuka ni tawala za dunia. Ni mifumo ya serikali na katiba zao ndio zitakazotumika kutuweka na kutukandamiza kwenye matope, kutufanya tuwe wa shetani na tusiwe wa Mungu. Na mifumo ya kimungu tukiizungumza tutakuwa adui zao. Kwa hiyo watu waelewe, kuna vitu nitakavyokuwa navifundisha kuanzia hapa mbele. Hii ni video ya kwanza na haya ni mafundisho ya kwanza yanayotoa msisitizo Lugema ni nani. Lugema ni mwanaharakati kama alivyokuwa Yesu. Lugema ni mwanaharakati kama alivyokuwa Paulo ambaye alikatwa kichwa. Lugema ni mwanaharakati kama kina Petro waliopigwa kichwa chini, miguu juu msalabani wakafa. Sitaitetea dhambi, sitakudanganya. Ukipenda kujifundisha kwangu, jifundishe. Kaa chini, jifundishe, ujue misimamo. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye makanisa. Mungu kanituma niwe kinywa chake cha kurekebisha, kuvionya na kuvibadilisha na kuviondoa kwa mafundisho na kwa kukemea. Kwa mafundisho ni kuelekeza kipi kifanyike, Mungu ametaka nini na kwa nini. Kukemea hichi kitu ni dhambi, imeisha hiyo. Kwa kuna vitu nitakuwa navisema mmevizoea kanisani na makanisani mwa watu na makanisani kwenu na makanisani duniani kote, kwa kila namna ya madhehebu vimepitishwa na vimepigiliwa muhuri kwamba sio dhambi, na vimevishwa kofia na tai nzuri na suti, vimesimama madhabahuni na vinaheshimiwa. Mimi ni miongoni mwa wahubiri ambao tutasimama injili ya kweli ihubiriwe. Masuala ya ufalme wa Mungu yana katiba yake. Biblia ndio neno la Mungu na ndiyo maelekezo ya Mungu na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo vitu vyote vitafanyika sawasawa na maandiko, na kile ambacho si sawasawa na maandiko tutakikemea.
Kwa sababu watu wamevisoma huku. Viko vingi, tutaanza kugusa kimoja na kingine. Viko vingi, watu wanavitetea kwa kila namna, wanavitetea kwa kila namna, wanavipamba kwa kila namna. Ni mpango wa shetani kuwadanganya watu waende kuzimu. So eh? Viko vingi. Kusuka wanasuka, wanawake wanakuwa wachungaji, wanawake wanakuwa maaskofu, sijui nini, vurugu nyingi tu makanisani, madisko yameingia makanisani, sijui vurugu, yani kila namna ya mbwembwe nini makanisani, uchumba na taratibu za uchumba, watu hawachumbiani kibiblia. Ovyo ovyo tu wanapigana simu, wanatongozana, wanaambiana boyfriend girlfriend, wanasema tutakuwa tutachumbiana, tutaoana. Mwisho wa siku makanisani ni vibaka na wazinzi wamejaa. Kwa nini? Mifumo ya uchumba haiko sawa, taratibu za maisha ya kitakatifu hayako sawa, kuvaa hakuko sawa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu watakaopaza sauti. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Wanadamu watubu, wanadamu waache dhambi, wanadamu waache kuishi kwa kuifuata dunia. Kipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani. Ikaweka nukta kubwa. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi, na huyu ndiye Lugema. Siku zote nitaishi hivyo, siku zote nitafanya hivyo. Kuna vitu vingi narudia, vingi sana nitaviongea makanisani kwenu na makanisani mwa watu wengi wamevihalalisha. Mimi hutasikia na vihalalisha. Ukigombana na mimi sawa, ukitaka kujifunza jifunze, ili ujue kile Mungu anachotaka, ujue kwa nini nasema hayo nayosema. Jifunze, sababu miongoni mwa kitu Mungu aliniambia, usimlazimishe mtu kuamini, mfundishe mtu kuamini. Kwa hiyo nitafundisha kwa nini hivi na hivi na kile na kile ni dhambi, nitafundisha. Ukiamini amini, ukikataa kataa. Sababu sasa hivi watu watukanaji wengi sana. Ukiongea vitu vya kweli mtandaoni watukana sana. Tukana sana, lakini uzuri mwisho wa siku ni mahesabu, hamna shida. Na mimi ninachofanya, kiu yangu ni moja, nifanikiwe kuwakuta watu mbinguni, sio niwadanganye. Juzi binti yangu mmoja wa Machame Girls ananiambia mchungaji, tunafanyeje wakati makanisani kwetu mahubiri ya leo wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mahubiri ya leo wanatubembeleza, mahubiri ya leo wanatufariji tu, mahubiri ya leo hata watu hatujui dhambi ni nini, hatujui hasira ya Mungu kwenye dhambi, hatujui adhabu ya Mungu ni kubwa kiasi gani, hatujui, yani tupo tu. Baada ya kukusikiliza wewe nagundua kwamba mimi ni mpagani. Ndio yule binti anasema, lakini kwenye makanisa tukienda tukisikiliza tunaamini tunaenda mbinguni kabisa, na unaoongea wewe yako kwenye Biblia. Wale kule wamechomoa chomoa baadhi ya vitu, maandiko ya msingi sana wameyaficha. Nikawauliza swali siku moja wale watoto, nikawauliza swali, hivi mtu anayekwambia hiki ni dhambi, kusudi lake huwa ni nini? Narudia, niliwauliza swali, mtu anayekwambia hiki ni dhambi, kusudi lake huwa ni uangamie au uokolewe? Wakanijibu wenyewe wakasema, mchungaji, ukisema hiki ni dhambi, maana yake unajaribu kutuokoa. Nikawauliza swali tena, mtu anayewaambia hiki sio dhambi, mfano kusuka, sijui nini, kuvaa masuruali, anayewaambia sio dhambi, kusudi lake ni nini? Niambieni. Watu wakabakia kunishangaa. Kusudi lao waishi maisha comfortable. Ukienda jehanamu utajua, ukiangamia ni wewe, utajua mwenyewe. Hakuna kusudi jema. Lakini mtu akikwambia hiki ni dhambi, watu wanadamu waelewe. Mtu akikwambia hiki ni dhambi, hata kama kwa mfano kile kitu kisiwe ni dhambi, lakini nia yake sio mbaya, nia yake ni nzuri, ina logic ndani kwamba bwana, hiki nimeambiwa sio dhambi. Nakumbuka hata mke wangu nilikuwa namwambia mara nyingi, unaweza ukanibishia mume wangu sio dhambi. Walikuwa wanaambiwa tu wa Korinto bwana. Walikuwa wanaambiwa tu wa Efeso bwana. Ilikuwa ni masuala ya agano la kale bwana. Kwa hiyo sio dhambi. Nikawa namwambia ikitokea ukakuta ni dhambi, utafanyeje?
Ikitokea ukakuta ni dhambi, utafanyaje? Si bora yule mjinga ambaye alitii akaambiwa ni dhambi na kweli akakifanya tena akakiacha, akakuta mbinguni akaambiwa sio dhambi, lakini umefanya mengi, hata kama na hili ulilifanya limefanya wewe umeingia mbinguni. Nani mjanja? Nani mwenye akili? Aliyetokezea mbinguni, kuliko wewe ujihalalishie, kwa sababu kuna vitu vimeongelewa kwenye Biblia, masuala ya denge, masuala ya kunywa damu, masuala ya kula nyama nyamafu, sijui nini, masuala sijui ya kusuka, kuvaa kwa kujistiri, wanawake kuwa wachungaji. Na Biblia Paulo anasema kama ilivyo kwa watakatifu wote na makanisa yote, siruhusu. Yote yako kwenye Biblia, lakini yote tumeyapindua kichwa chini miguu. Na mwisho wa siku watu tunafarijiana tu, tunaendelea kufukuzana kwenda shimoni, wote wote tunapelekana shimoni, tunapelekana shimoni, alafu tumekaa kimya. No, mimi nitakuwa mwanaharakati nitakayepinga ujinga na uongo walioko makanisani. Kwa hiyo mahubiri yangu mimi si lazima uyapende, wala siji kukuhubiri ili upende, kwa sababu wahubiri wa leo wanakaa chini wanaangalia atmosphere. Watu wangu wanapenda nini? Hela hela, mahubiri ya hela, anza kutafuta mistari. Watu wangu wanapenda nini? Wawe na ndoa zenye kuenjoy enjoy, masomo ya tendo la ndoa, masomo ya nini, wanakuja kufundisha uzinzi kanisani. Hivi dunia.